Karibu sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana, maana Mungu amemsaza, amempa neema yenye uzima.
Amen.
Sikiliza.
Basi waweza kusimama tukaimba pamoja. Waweza kusimama tukaimba pamoja. Haleluya. Ni wa thamani maishani mwangu, ni wa thamani wazazi wangu, ni wa thamani maishani mwako, ni wa thamani wazazi wako. Oh, oh. Nisikie kigelegele kwa Yesu. Ah. Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, ili siku zako wewe zipate ongezeka. Amelaaniwa mtu yule anayemdharau baba yake na mama yake. Wengi tumeimba tukimsifu mama sana, hatujakosea, ila na baba nastahili kusifiwa.
Wote
Hey. Baba na mama nashindwa ni walipe nini? Popote walipo kuko palikonileta duniani. Oh, wema wenu akilini mwangu najirudia, ndiyo maana katu siwezi hata kuwaombea. Oh, wasamani
ni wa thamani maishani mwako,
wazazi wangu
ni wa thamani wazazi wako,
maishani mwangu, maishani mwangu
ni wa thamani maishani mwako,
wewe yeah.
ni wa thamani wazazi wako.
Wasamani, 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 kigelegele kwa Yesu. Oh. Wazazi wako wamebeba thamana ya maisha yako. Wazazi wako duniani au ni Mungu wako, wamebeba siku zako na miaka yako. DJ kama kawaida, DJ, DJ, DJ.
Mheshimu mama peke yake
Twende. Zani umemaliza
au ukampenda baba.
peke yake, ukazani umemaliza. Wote wanahitaji heshima, kuheshimiwa. Mwambie mwenzio, wewe waheshimu wazazi wako, sio unampenda mama na baba unamwacha.
Waheshimu wazazi wako. Amen.
Wapende wote, Biblia imesema wote. Ehe, twende DJ, twende DJ, twende DJ, twende DJ, twende DJ.
Amina.
Oho, nisikie kigelegele na kwa Yesu. Oho. Mwambie kwa Bwana ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe. El Shaddai. Na, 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 eh. Oh, acha nianze mimi kwa kusema hii, wewe ni Mungu utoshelezaye mahitaji ya watoto wako. Wewe ni Mungu umeacha heshima utukufu mbinguni, kaja dunia ili unipate mimi. Oh, ukaacha heshima ya kuwa Mungu mbinguni, ukatwaa namna ya utumwa, ukawa mfano mwanadamu. Lengo Tu mmoja tu ili unitoe mikononi. Ulionekana una umbo kama mwanadamu, ulijinyenyekeza ukawa mtii hadi mauti, na mauti ile ya msalaba. Lengo tu moja tu DJ, mwanadamu aliyekuwa amepotea niwe.
Ili umtafute
Ehe, tunaenda nyumbani sasa, tunaenda nyumbani kwetu. Haleluya, nyumbani kwetu. Twende DJ, twende DJ, twende DJ, hapo hapo. Nisikie kigelegele kwa Yesu. O Yesu mwiza wa yaya, o Yesu mwiza wa yaya, kyala nuno mwe, kyala nuno mwe, o Yesu mwiza wa yaya. Yani Yesu ni mzuri,
Yesu mwiza wa yaya yala nunu
Yesu ni mzuri, Mungu ni mzuri.
nunu
Ah.
Izaji zaji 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 kwa Yesu kulilaje, kwa Yesu kulilaje, kwa Yesu nazimi Mungu, kwa Yesu nagamu mara, kwa Yesu tumshima shima,
Njoo, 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 njoo. Kwa Yesu kuna raha sana, kwa Yesu kuna raha sana, kwa Yesu hakuna magonjwa, kwa Yesu hakunaga mauti, kwa Yesu huwa tuna kanyaga kanyaga, kwa Yesu huwa tunacheza, oh, tunachekaga.
kwa Yesu tusele huwa tuseya ulo
Wewe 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 kijana,
wewe kijana nawe mama kanila yasi zambiwe, kanila yasi zambiwe, Timungezo kwa
wewe mama, unang'ang'ania dhambi ya nini? Unang'ang'ania dhambi ya nini? Lete matatizo yako hayo kwa Yesu.
kulilaje, kwa Yesu kulilaje,
Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha. Ndio nakutafsiria hivyo.
Mibongo
Oh, kwa Yesu hakuna magonjwa, kwa Yesu hakuna mauti, kwa Yesu hakuna dua dua, kwa Yesu tunacheza kama unavyotuona.
agamu mara, kwa Yesu tumshima shima, tusele huwa ulo.
Kwa Yesu tunatabasamu. Wewe wewe wewe, ah, ah, eh, unang'ang'ania nini dhambi wewe?
Awe songa awe kijana awe mama we, ila yasi zambiwe, ila yasi zambiwe.
Ng'ang'ania nini dhambi wewe?
Timungezo kwa Yesu
Lete matatizo hayo kwa Yesu.
si matatizo yoyote kwa Yesu
Ehe, yeye amesema umwite siku ya mateso yako, atakuja na kukusaidia, na wewe utamtukuza siku ya furaha kwako.
siku ya mateso jinsi na wewe
Mwiza wa yaya, Yesu mwiza wa yaya.
Amen.
Haleluya. Tuliokuwa tunasema yo yo yo. Haleluya.
Amen.
Tuliokuwa kule tunajifanya mashorora yo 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 yo. Sijui baby baby nini, kalikwenda kalirudi. Yesu akatupindua, akatufanya tu tunaimba na tunahubiri Injili.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa unang'ang'ania kwa shetani, kwa shetani kwenye hakulipi. Kumekulipa nini? Ona wenzetu tunazetu kumelipwa, tuko vizuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nikubiri muda mchache alafu leo kutakuwa kuna mchezo mzuri. Mwambie mwanzio mchezo mzuri.
Mchezo mzuri.
Mwambie mwanzio mchezo mzuri tu.
Mchezo.
Kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25, maandiko yanasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya mbaya mbaya. Amegharamia pesa zake nyingi, kusimfae hata kidogo. Alienda kwa matabibu, yani kwa waganga, kwa manesi, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita kati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona mara, nitapona mara. Chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake nani Yesu kwamba amepona yule mtu, kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wamuona makutano wanavyokusongasonga, nawe unasema ni nani aliyekugusa? Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akajua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza yote, kweli yote. Mstari wa 34 akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Kumbe kuna mtu anakuja kutoa. Jamani, haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
haleluya na haleluya na haleluya na haleluya na haleluya na haleluya.
Amina, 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 amina. Amen.
Mwambie mwenzio usiwe na teso tena.
Usiwe na teso tena.
Ujumbe huo, usiwe na teso tena.
Usiwe na teso tena.
Sasa ili usiwe na teso tena, kuna process. Jamani, haleluya, kuna process.
Amen.
Maandiko yanasema palikuwa na binti mmoja. Huyu binti alikuwa na tatizo moja la aibu sana. Jamani, amina. Ukitaka kujua hilo waulize wanawake. Haleluya.
Hey.
Ni tatizo la aibu sana. Mwanamke huyu alikuwa anatoka damu muda wa miaka 12, anaga kupona kila siku. Jamani, haleluya.
Amen.
Tani alimwonea sana mwanamke huyu. Huyu mwanamke alikuwa ni mtu wa mateso, amina, tabu, shida.
Amina.
Na Biblia inasema huyu mwanamke alienda kwa matabibu wengi kusimfae kitu. Jamani, haleluya.
Amen.
Alitoa fedha zake. Jamani, amina, kuenda kwa matabibu wengi.
Amina.
Biblia ya habari njema inasema kwa waganga. Jamani, amina.
Amina.
Alienda huko ili aweze kusaidiwa tatizo lake. Alienda huko ili aweze kutibiwa tatizo lake. Lakini cha kusikitika, huyu mwanamke kuzurura kwake kote kwa matabibu wengi hao, hakuna aliyeweza kumsaidia. Zaidi na zaidi, ndo kama walikuwa wanachochea ugonjwa. Jamani, amina.
Amina.
Biblia inasema akazidi sana, akazidi sana. Mwisho wa siku huyu mwanamke pesa zake zikaisha. Jamani, haleluya.
Amina. Amen.
Zikaishia kwa matabibu na kwa waganga, pesa zake zote akazimaliza. Na cha ajabu sana, alitumia pesa zake, lakini kule kutumia pesa zake ugonjwa wake ama tatizo lake halikuisha. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amina.
Tatizo lake halikuisha na pesa alimaliza pesa zake na tatizo lake likabaki vile vile. Madaktari walipata pesa zake, hawakuweza kumsaidia. Waganga walipata pesa zake, hawakuweza kumsaidia. Zaidi na zaidi, tatizo ndio lilikuwa kama linachochewa. Ndio maana Biblia inasema kwa muda wa miaka 12, miaka yote hiyo, kila mwaka huyu mwanamke anakwenda kwa matabibu, na kila mwaka akienda, kama ni kila mwezi sielewi, lakini ni kwamba miaka yote hiyo alikuwa akienda kwa au matabibu hawakumsaidia kitu. Zaidi na zaidi tu huyu mwanamke tatizo lake lilizidi kuwa vile vile. Jamani, amina.
Amina.
Jamani, amina. Ilikuwa tatizo lake ni vile vile halisi, lakini unaposoma maandiko unapata kuelewa ya kwamba huyu mwanamke ni mwanamke ambaye alikuwa anasikia sana habari za Injili. Hey, hello.
Yes.
Alikuwa anasikia habari za Injili, Kama wewe unanisikia leo, umezisikia habari za Yesu sana, lakini umeshindwa kufanya maamuzi. Tatizo lako umelipeleka hospitalini, lakini halijatoka. Tatizo lako umelipeleka kwa waganga, wamekuchana chana na bado halijatoka. Haliwahitaji hao, inamhitaji mwanaume mmoja tu unayesikia habari zake jioni ya leo.
Amen.
Unamhitaji mwanaume mmoja tu unayesikia habari zake jioni ya leo, naye ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Amina. Amina. Amen. Woohoo. Amen.
Utapata uzima, ujiunge na Mungu. Sikiliza,
Amen.
alisikia habari za Yesu, alisikia habari za Injili, kama ambavyo mama umesikia sana wakimsema Yesu, wakimnena Yesu, lakini hujawahi fanya maamuzi. Umepeleka pesa zako hospitalini, lakini bado tatizo lako haliondoki, bado msiba wako hauondoki. Sikiliza, kwa desturi ya Wayahudi, yule mama kwa ugonjwa aliokuwa nao alikuwa anaitwa najisi, ulikuwa ni ugonjwa wa aibu. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye ugonjwa ule alikuwa anatengwa. Kwa hiyo huyu mama alikuwa ni mama ambaye ametengwa na watu, kama ambavyo unanisikia ndugu zako wamekutenga kwa ajili ya jambo fulani, wewe mwenyewe unalijua. Majirani wanakuchukia kwa sababu ya hilo jambo lako. Huweza ni uchawi, huenda ni ukanga. Huo ukanga umekupelekea wa majirani zako wakuchukie. Huo uchawi umekufanya ndugu zako wakuchukie.
Amina.
Nataka nikuite jioni leo, njoo kwa Bwana, njoo kwa Yesu, njoo kwa Mungu, njoo kwa mwanaume Yesu.
Amen. Amina.
Kwa hiyo huyu mama pesa zake alimaliza. Alipomaliza hakuna msaada tena, kama ambavyo una mateso na hayo mateso yako hakuna msaada tena wanaokusaidia. Ndugu wamekukimbia, jirani wamekukimbia, marafiki wamekukimbia, lakini Yesu hajawahi mkimbia mtu. Yesu hajawahi mkimbia mtu. Yesu hajawahi kuwa mbali na mtu anayetaka kuwa naye. Haleluya na haleluya na haleluya. Biblia inasema yule mama alisikia habari za Yesu.
Amina.
Aliposikia habari za Yesu na akasikia ya kwamba yule Yesu ambaye alikuwa akihubiriwa, yule Yesu ambaye ananenwa, anapita, akasema moyoni mwake, nitakwenda kwa Yesu leo, nitakwenda kwa Yesu leo, nimesikia habari za Yesu leo, lazima niende kwa Yesu leo. Sikia habari za Yesu leo, nenda kwa Yesu leo. Sikia habari za Yesu leo, nenda kwa Yesu leo. Sikia habari za Yesu, nenda kwa Yesu. Yule mama alisikia habari za mwanaume Yesu, akasema moyoni mwake, akaamua moyoni mwake, akaweka mkakati, weka mkakati, weka mkakati. Yule mama akaweka mkakati, akaamua, akafamilia, akasema inatosha, inatosha.
Amen.
Fika hatua mama, fika hatua kijana, fika hatua baba, useme inatosha, inatosha.
Amen.
Yule mama akasema enough is enough, enough is enough, enough is now. Ninaenda kwa baba leo, lazima niende kwa Yesu. Si nimesikia habari zake, lazima niende. Akaanza mkakati, akaanza mkakati, akasema tu moyoni mwake, akasema nitakapokwenda kwa Yesu, nitakapoenda kwa Yesu. Unaona anavyojiwekea mikakati, nitakapoenda kwa Yesu, nitakapoenda kwa Yesu, si nimesikia habari zake, nitakwenda tu, sitaki Yesu anione. Huenda yeye ndio alivyokuwa nafikiri, wazo lake lilikuwa ni kwenda kumgusa Yesu tu, kumgusa Yesu tu. Akasema nitakwenda, nikishaenda Nitagusa pindo la Bwana, nitagusa pindo la Bwana.
Amina, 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 amina.
Mavazi ya Bwana ni uwepo wa Yesu, vazi la Yesu ni uwepo wake, ni nguvu zake, ni uwepo wake, ni moto wake, ni nguvu zake.
Amina, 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 amina. Amina. Amen.
Akaweka imani ya kwamba nitakwenda, nitagusa vazi la mwanaume Yesu, nikishagusa ugonjwa wangu utaisha. Kwanza alikwisha kupona kabla hajamfikia Yesu, tayari tatizo liliisha. Mama yule alimaliza tatizo, ilibaki tu uthibitisho.
Amina.
Jamani, haleluya!
Amina, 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 amina.
Jamani, haleluya!
Amen.
Yule mama tatizo lake alilimaliza mwenyewe.
Amina. Ndio.
Jamani, amina, alilimaliza mwenyewe.
Amina. Amina.
Jioni ya leo, maliza tatizo lako mwenyewe, maliza mateso yako mwenyewe, maliza mwenyewe.
Amen. Amina.
Ukishaweka mikakati ya kwamba lazima ni mkuti ukutane na Yesu jioni ya leo, Yesu, kwa sababu umeshaweka mikakati, Yesu lazima akutane na wewe. Haleluya, lazima akutane na wewe, akikutana na wewe anamaliza Bwana, anamaliza, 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 akamaliza mateso ya mama yule, kwa sababu yule mama alijiwekea mikakati, kwa sababu amejiwekea mikakati, akaenda kwa Yesu akaligusa vazi, na Biblia inasema alipogusa tu, alipogusa tu, Yesu ajaribiwe.
Amina, amina, amina.
Mwambie mwenzio, Yesu ajaribiwe, Yesu ajaribiwe. Yule mama kumjaribu Yesu, yule mama aliamua akusema, nenda kumjaribu Yesu. Ukija kumjaribu Yesu utaondoka na tatizo lako, lakini ukaweka mikakati ya kwamba lazima nikutane na Yesu. Unakutana naye, unakutana naye, unakutana naye.
Amina, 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 amina. Njoo kwa Yesu.
Oh, njoo ujiunge. Yule mama akasema ngoja niende nikajiunge kidogo, nikajiunge na chama cha mbinguni, maana nimesikia mgombea anapita.
Amen.
Yesu alikuwa mgombea. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Alikuwa kwenye kampeni, kwenye ziara zake. Mama akasema ngoja nikamchague Yesu leo, ngoja nikamchague Yesu leo. Ukimchagua Yesu, Yesu ni mleta maendeleo, mleta maendeleo.
Amen.
Pesa zako haziishii kwenye ulevi, pesa zako haziishii kwenye ukahaba, pesa zako haziishii kwenye anasa, pesa zako zinaleta maendeleo.
Amina.
Sikiliza, kuna watu wa ajabu, kuna wanaume wa ajabu mnaonisikia kwa majumbani mwenu. Yaani sikiliza, yaani wewe uliyemchagua amekufilisi, yaani unapata pesa na pesa zako hizo unaenda kuonga. Wenye akili wanakarabati nyumba zao, wenye akili wanasomesha watoto wao, kwa sababu wana Yesu, kwa sababu maendeleo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua ni hatari mama, eh? Hebu fikiria we mama kabisa, umepambana na mume wako we maisha yote umepambana naye, umepambana naye, wewe unaishia tu kula maharage, alafu kale kabinti kake kale kademu kake kale kanakula nyama kila siku. Nyama shilingi ngapi saizi? 8,000. Kwako anakuachia 2,000. Anakukausha wewe, unapauka. Mmepambana naye wewe maisha, mmepambana naye maisha, alafu wewe anakulisha maharage mwana, anakulisha yale madagaa yale, misumari, unapiga misumari mwenyewe, alafu likija kwako lilivyo halina aibu. Shangaa leo mimi sili sana, nakula kidogo, lifali na hekima, linadonoa donoa. Kumbe kuna sehemu Mungu linapeleka pesa bwana, kuna sehemu linapeleka pesa. Ni wanaume mnisikie, mke wako unamwachia labda misumari, alafu wewe unapeleka kilo za nyama 8,000, mke wako unamwambia kanunue misumari ya buku, alafu kale kamada kako na kapa 10,000 na ya viungo na ya vocha hapo hapo, alafu mwenye mmepambana na kamama ka watu mwe kame kuvumilia, Lakini nakuita mama jioni leo, njoo kwa Yesu mtengeneze mume wako. Njoo kwa Yesu mkamate mume wako. Njoo kwa Yesu mkamate mume wako. Sikiliza.
Amina.
Kuna mama mmoja aliibiwaga mume. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukiwa kwa shetani unaibiwa tu. Mwambie mwenzio unaibiwa.
Unaibiwa tu.
Yaani huko kwani watu bwana, mimi nawashangaga sana. Tunaambia njoo kwa Yesu, hawataki kuja kwa Yesu. Wanamwangania shetani. Huyo shetani anafilisi hadi kaendesha mkake amekafilisi. Pesa ambazo mtakiwa mfanye mnapeleka maendeleo sehemu nyingine. Wewe anakulisha dona alafu kule anapeleka mchele. Anakuambia leo tule pilau basi, kanunue na viazi. Viazi vile tunajua bei huko eh. Umai kula chips wewe, umekaanga chips mwaka huu mara ngapi? Mwenzio kila siku anakula chips bwana.
Wewe ulisikia
Kila mmoja anakula chips. Wewe ulisikia wapi? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mmepambana wewe mume wako kwenye kitanda ka shida na mume wako. Hizi amekusahau kabisa. Amesahau kabisa. Njoo kwa Yesu mkarabati. Sasa yule mama mume wake alikuwa na fedha. Jamani, alikuwa na fedha.
Amina.
Sasa alipokuwa na fedha kakatokea bwana. Si unajua kuna vitu viizi. Kina Yezebeli. Jamani, amina.
Amina.
Vya kina Yezebeli vikitembea basi. Vikitembea basi. Hey, mume wako anasahau kabisa kwamba nina waifu nyumbani. Ana kinga. Biblia inasema hivi, kusikiliza, Biblia inasema hivi. Mwanamke atamlinda mume wake. Mnanielewa eh?
Eh.
Mwanamke atamlinda mume wake kwa maombi.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Sasa una Yesu utamlindaje mume wako?
Amina.
Wataiba tu. Una Yesu utamlindaje mume wako? Wataiba. Ukikuta mume wako ameibiwa, jua wewe ndio umeiba, wewe ndio umesababisha mume wako aibiwe. Tena pole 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 pole. Akija kwanza una lugha ngumu, alafu una Yesu unajifanya jeuri. Ndio hivyo kanapotea kama mwanaume ka watu. Njoo kwa Yesu uone. Asubuhi umeenda mwenyewe, umeingia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana, namweka mume wangu, naomba umlinde na vimada nini na nini. Yaani akiona vimada anaona kinyaa. Majina mazuri kwako, akija nakupa yote. Sasa tangu mmezaa mtoto unaitwa mama fulani tu saizi. Yale majina yote yameisha. Yale majina yote, si unajua yale majina ya. Oh, yani mimi nikilala tunakuonaga wewe. Yameisha. My honey yameisha. My sweetheart yameisha. My chocolate yameisha. Saizi ni mama fulani. Mbaya sana. Mwambie mwenzio mbaya sana.
Mbaya sana.
Mlikuwa mnaitana honey. Hizi hata honey unaisikia redioni. Yaani anakuita honey siku hizi mpaka ameona amekukasirisha. Sasa akurudishaje rudishaje? Na tulivyo wanawake wadhaifu. Hey. Unapigwa kitenge kwanza. Na bado mume sio wako, ni mume yaani mume wako mpo watano. Unapigwa kitenge unakaa kimya. Haujaelewa elewa kitenge, oh baby, anakukumbusha enzi hizo. Kwa nini akuite baby kwenye matatizo? Na yalivyo ya ajabu, yalivyo yana aibu, yanakuita baby akiwa anahitaji kitu. Wakubwa mnaelewa.
Amina. Amina, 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 amina.
Njoo mtengeneze mume wako kwa Yesu.
Eh.
Njoo zitengeneze baby hadi kwa Yesu.
Amen.
Wewe mwanamke mwenye busara anamlinda mume wake. Haleluya.
Amen.
Sio kumlinda, kwenye kumlinda, unajua sikiliza. Wanawake ndio wana kazi kubwa sana kwenye ndoa, sio wanaume.
Li mwanaume linasumbua, ujue mwanamke ana matatizo. Li mwanaume lisumbufu ndani, mwanamke mwenye matatizo. Mwambie mwenzio, wewe una matatizo.
Wewe una matatizo.
Mume wako anasumbua, una matatizo wewe.
Una matatizo.
Yaani Mungu Bwana, Mungu fundi. Yaani Mungu fundi. Kamweka mwanamke mlinzi wa mwanaume kwa maombi. Sio kwa maneno, kwa maombi. Sasa maombi una Yesu, utaomba nini? Utaomba nini? Unaomba na kichomi juu kabisa.
Umesikia hiyo?
Umesikia hiyo?
Nasikia hiyo.
Umesikia hiyo?
Tunasikia.
Wewe mwenyewe shahidi. Wewe mwenyewe shahidi. Ani umeitwa lini? Mwambie mwenzio, ani umeitwa lini? Zaidi anakutaja, yani amekukumbuka sio anataja jina lako. Sio jina yale majina mliokuwa mmetana mnapochumbiana, atataja jina lako sasa. Wewe Debora. Ha! Umekuwa Debora leo, mbona wakati unaniona kabinti ka watu kazuri, kwa unaita majina mazuri, nikikuona tu moyo unatetemeka. Kwa sasa hizi kwa nini utetemeki? Wako wanamtetemesha. Oho. Wenzi wanajiremba, humu wanaweka utafikiri vijini ukiviona vinavyoiba wame za watu. Humu sasa ameweka ya buluu. Yaani viezebeli kabisa. Huko ameweka ya buluu. Huku unashangaa mdomo utafikiri kasuku. Kucha zenyewe za bandia utafikiri jini sasa lina. Ni mchezo nini? Mwendo wenyewe. Alafu huo mwendo ni kwa mume wako tu, sio pengine. Sasa wewe hata Yesu ukija kwa Yesu anakupa hata mbinu, wanatembea vizuri. Wewe mchezo.
Amina, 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 amina.
Weka mkakati, weka mkakati, weka mkakati wa kukutana na Bwana.
Amen.
Ukikutana na Bwana mambo yote shwari. Ukikutana na Yesu mambo yote shwari. Yule mama akasema nitakwenda kwa Yesu, nitakwenda kwa Yesu.
Amina. Amina, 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 amina.
Alipogusa tu vazi la Yesu, aise, ugonjwa wake, mateso yake, matatizo yake yakaisha.
Amen.
Jioni ya leo njoo umalize mateso yako. Jioni ya leo njoo umalize shida yako.
Amina. Amina.
Jioni ya leo njoo umalize nini yako.
Amen.
Sikiliza. Ngoja nikazie kabisa. Nikazie nisikazie.
Azia.
Mungu alimuumba mwanaume ni wa kwako peke yako. Hamna changia. Mkikuta mnachangia ujue wewe una njogo tu kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Haya tusimame maana muda umeenda. Tusimame maana muda umeenda. Haya tusogee mbele, tusogee mbele sasa, tusogee mbele.
Yesu Yesu.
Tusogee mbele jamani, tusogee mbele. Mliokaa hapo chini jamani nyinyi. Hapo kwenye kamti hapo, hapo. Hapo barabarani hapo. Ni wamama nyinyi.